Ya kwanza ni unaonaje maendeleo ya serikali yetu na mtazamo wa wananchi kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 pamoja na uchaguzi wa serikali za mitaa 2024, ikiwa kulikuwa na matazamio mengi kutoka vyama vya upinzani, taasisi binafsi pamoja na vyama vingine ambavyo vilikuwa vinataka katiba mpya, wengine walikuwa wanataka tume huru ya uchaguzi kama ACT Wazalendo. Maggid, unaonaje katika hilo mwenendo ulivyo kwa ujumla? Karibu.
Asante sana. Kwanza kabisa kuelekea 2024 na 25, kama ulivyogusia, uchaguzi huo wa serikali za mitaa, lakini pia uchaguzi mkuu wa urais na wabunge. Tuangalie tumetokea wapi kama nchi kuelekea huko. Tunaona kwamba rais aliye madarakani kwa sasa Dr. Samia Suluhu Hassan amechukua nafasi hiyo baada ya kifo cha aliyemtangulia Dr. John Pombe Magufuli cha ghafla katika wakati ambao alikuwa hajamaliza ule muhula wake. Lakini tuione pia nchi wakati huo wa kifo cha Dr. Magufuli ilikuwa sio Tanzania tu, dunia inapitia katika changamoto ya uviko 19 na hali ngumu za uchumi na kutokuweza kufanya biashara. Hali zilikuwa ngumu wakati Dr. Samia Suluhu Hassan akiingia madarakani, na aliweza kwa haraka kuifungua nchi. Tutakumbuka wote kwamba wakati huo rais aliyetangulia kulikuwa na mtazamo wa msimamo wa nchi yetu wa kuto hata kuruhusu chanjo kwa haraka. Kulikuwa na hali fulani ya kukataa ile hali halisi, lakini ujio wa Dr. Samia Suluhu Hassan ulitupelekea Watanzania kuanza kupata chanjo kwa haraka na hali zikaanza kuwa za nafuu, hata vifo vikaanza kupungua. Sasa dunia yenyewe ilikuwa katika hali hiyo, na baada ya hapo tunajua wote changamoto nyingine iliyoingia katika dunia ni vita vya Urusi na Ukraine ambavyo vinaingia kwenye mwaka wa pili sasa, kiathiri kwa kiasi kikubwa uchumi wa dunia na nchi zetu pia ikiwemo Tanzania, kwa sababu za hiyo hali ya Ulaya na Marekani kuelekeza yao ya msingi na rasilimali zao katika nchi zao na kinachoendelea katika Urusi na Ukraine. Kwa hiyo kumekuwa na changamoto nyingi, na hata hii ya juzi tu ambayo tunakuja kuizungumzia katika mjadala huu inahusiana na Mashariki ya Kati, itakuwa pia na athari kwa nchi zetu. Lakini tunapoelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, tuangalie historia ya nchi yetu kwenye upande wa vyama. Inahusu siasa, inahusu ushiriki wa vyama vya siasa. Dr. Slaa ameelezea kwa upana kabisa nafasi waliokuwa nayo chama kikubwa cha upinzani huko nyuma, wakafikia 85% kwenye ngazi ya mashina, na sasa Dr. Slaa nafikiri pengine wamefika 98%. Basi hawa wanashindana kwa karibu na chama tawala kwa maana ya CCM. Lakini takwimu hizo kwa sisi tunaokwenda vijijini pia zinaweza zikawa pia zina ugumu kuzikamilisha, zikawa haswa zenye kutafsiri ushindi au kuwa na viti vingi bungeni. Ni kwa sababu ya hali halisi ya wananchi wapiga kura. Tunajua kwamba electoral base au ngome ya wapiga kura wa Chama cha Mapinduzi ipo vijijini, ambapo ndipo 80% ya Watanzania au zaidi wanaishi huko. Bado kwa kweli kabisa bado Chadema na vyama vingine havijaweza kupenya ndani hasa, yaweza ikawa kwenye makaratasi, lakini hali halisi Chama cha Mapinduzi bado kimeshika hatamu, kimekuwa na nguvu sana kwenye maeneo ya vijijini, na ndipo haswa ipo electoral base yake.